Mtazamaji wa Vavagaa, karibu katika kipindi chako cha Vavagaa, na leo tutakuwa tunaongelea umiliki wa mwili, tukiangalia umiliki wa mwili ni nini, nani anamiliki mwili wa mwanamke, na suala zima la ukombozi wa mwanamke kijamii, kifikra, kiuchumi na hata kiutamaduni. Na leo nitakuwa na mwenzangu Eluka pamoja na Bi Zuhura. Karibu sana.
Nani anatumiliki sisi? Yaani kuna mtu ambaye anadai anamiliki mwili wa mwanamke,
Si unarudisha tu nguvu ya mwanamke kwa mwanamke, najua. Maana mara nyingi ukisema sijui umiliki wa mwili, hata kuelewa manake nini inakuwa ngumu. Masuala gani yanaingia kwenye kumiliki mwili kwa mfano, yani unaweza kufikiria. Ukifikiria kwa upande wa kusema kwamba mimi nataka watoto wangapi? Mwanamke na Tanzania saa hizi wangapi wanaweza kusema nataka watoto wawili afu wakalisha wawili tu. Au mwaka mmoja tu umeolewa naambia mbona bado hujazaa bado? Vipi?
lakini kwani akisema hivyo lazima ufanye?
Unajua kuna yale maneno ambayo watu wanakwambia sio kisu, sio panga wala sio bunduki, lakini uchomaji wake unausikilizia ndani.
Mm-hmm.
Yaani mtu anakwambia mbona hujazaa mwaka sasa hivi, au ukifika umri fulani wanasema unaanza kuzeeka, zaa, utajikuta huna mtoto. Yaani ni kwamba hauna maamuzi lini na wakati gani ufanye nini na mwili wako na wapi.
Na wangapi?
Na hiyo zaidi unaulizwa na mumeo au unaulizwa na wakwe au mawifi, mashemeji?
Mchanganyiko maalum inategemea nani amekupiga kidalipoa kwanza.
Na kila
Yeah.
Yaani kila anayekugusa ana la kwake la kusema.
lakini
Kwa hiyo nahisi mwanamke wakati akiulizwa maswali hayo hana haki ya kubishana au hana haki ya kusema kwamba mimi.
sio hapo tu, lakini kuna TV, kuna magazini, kuna mziki, video mziki, kuna kila sehemu kuna message ambazo zinakuja mbali mbali. Sasa ikifika mpaka mama mkwe anakuja kukuambia hapo, umejua umeshazidiwa.
Yeah. Na wakati mwingine jinsi unavyozidi kubisha ndio jinsi unavyozidi kuonekana wewe ni mkorofi. Na unavyozidi kubisha maana yake ni kwamba unabishana na tamaduni, unabishana na dini, unabishana na wazazi wako, unabishana na kila mtu. Kwa sababu mwili wako unamilikiwa na jamii nzima. Inaanza kumilikiwa pale ulipo nyumbani ukiwa mtoto. Ndio maana unafundishwa kwa watoto wa kike wengi, tunafundishwa jinsi ya kukaa, jinsi ya kusimama, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea, vyote tunafundishwa. Na hata utembeeje wanasema ili sijui mwili ujitengeneze, sijui maana yake ni nini. Kwa hiyo ukishatoka ukienda nje pia kila mtu anakumiliki, jamii inakumiliki. Ndio kama alivyokuwa anasema Eluka, ukiangalia TV inakwambia ndio hivyo utembeeje. Mwanamke anatembea utafikiri anakoka moto. Wanakufundisha hivyo jinsi ya kuweka mwili wako vizuri. Wanapokuambia unatembea kama unakoka moto ya.
Lakini unajua mimi najiuliza, kwa mfano tayari labda nimeshajaliwa watoto wawili, kwa nini lazima kuwe na shinikizo na mtoto wa tatu? Si tayari nimesha
Na inategemea ni watoto gani. Maana inaweza kuwa ni wawili wote wa kiume, wawili wote wa kike.
Hiyo pale neno. Hiyo pale neno.
hapo nishapiga kike na wa kiume.
Alafu watakwambia kuna kamoja. Lakini pia ukumbuke kwamba wakati mwingine hasa na hizi ni habari ambazo unazisikia mara nyingi, hasa kwa wale ambao watu wanandoa hawakai pamoja. Mfano mtu anaposema uzae sana ni sehemu pia mwanaume kukufanya ukitulize. Anasema umpige mimba tu hiyo miezi 9 una wasiwasi. Kwa hiyo anakupiga mimba miezi 9, yani hana wasiwasi.
Atatulia. Yaani wasiwasi kwamba hutofanya vurugu zozote.
Utafanya vurugu. Alafu ukijifungua ndio
Kwani ukiwa mjamzito huwezi kufanya hizo vurugu?
Unafanya mbona vurugu zipo za kutosha?
wanavyojidanganya.
Vurugu zinafanyika hata ukiwa
Lakini yani
Sarakasi.
mjamzito, sio?
ni kwamba wanaposema ni kama vile inatumika kama vile kifungo, kwamba wanakufunga wakijua kwamba miezi 12 huwezi kufanya chochote, alafu ukijifungua miezi 3 bado mgonjwa, miezi 6 unalia mtoto kidogo unanyonyesha, wanajua kwamba huko umebanwa, ukimaliza tena wanakupiga mimba nyingine. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ambazo zinakuwa zinakufanya tu kwamba ujikute uko mahali fulani, watakuangalia unavaaje, ukishavaa unatembeaje, na sio unavaaje ulivyovaa ulijiangalia umbo lako. Maana tunaambiwaga hivyo.
Kabisa.
Lakini tunakutana na akina baba wana vitambi havieleweki, lakini kajibana.
Umenitamanisha sana.
Usikii mtu anasema miguu ni vyembamba sana, lakini amevaa kaptula yake na kobas na anatembea majestically.
Mm-hmm. Na hamna ambaye anasema chochote.
Sasa wewe mwenye mguu mwembamba vaa kifupi, anasema ulitakiwa ujione kwanza miguu.
Alafu kavae kimini. Mm-hmm.
Au kama kwanza mtu mwenyewe nyuma sijui una kiuno, sijui unafanya nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya kwa watoto wa kike na wanawake unajiangalia mara mbili mbili kabla hujatoka, kwamba kwa sababu unapotoka nje una maaskari 1000 wote wanakuangalia na kila mmoja anakuchana. Huyu ataangalia sikio, huyu ataangalia nywele, huyu ataangalia sura, huyu ataangalia umbo. Wanakuchana chana mpaka by the time wanamalizana na wewe technically umebaki upepo. Maana kila mtu ashachukua cha kwake.
Tukibaki hapo hapo kwenye masuala ya ujauzito na kadhalika, kwa mfano dawa za kuzuia mimba, una uamuzi wewe wa kusema kwamba sawa, mnataka watoto watano, lakini labda tuende taratibu taratibu.
Wanawake wako katika nafasi mbalimbali na madaraja mbalimbali. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanaweza akasema mimi kwa muda huu watoto hawa wananitosha, au kwa muda huu nitasubiri kubeba mimba. Wapo wanawake wa aina hiyo. Lakini kuna wanawake pia ambao hawajafika hapo bado. Kuna wanawake ambao lini abebe mimba, azae watoto wangapi, ni Kabisa ni mume ndo anaamua au bwana aliye naye
Iko nje
Mimi nilidhani
au watu walionaye.
kabisa ya mamlaka yake, iko nje kabisa mamlaka yake, ni kama mwili yani.
mara nyingi ni mjadala kati ya mume na mke, hamui mtu mmoja.
Kwanza mjadala ni nini? Maana ukisha
Umiliki wa mwili, umiliki wa mwili, ongea kuhusu umiliki wa mwili dada yangu.
hivi mnajadili nini?
Mjadala ni baina ya mke na mume, tunakaa,
Ongea kuhusu umiliki.
Uliona ile hujawahi
bwana mkubwa anataka watoto watatu na nafasi ningependelea hivi. Hakuna huo mjadala.
Zuhura, haujawahi kuona zile ambazo huwa wanasema ukiona mke na mume wamekaa nje jioni ujue wamepuliza dawa ndani. Yaani ndio wanaongea. Hatuna utamaduni wa kukaa nje mnaongea. Wapo ndio ambao wanajadiliana. Kuna familia ambazo wanajadiliana, mke na mume wanajadiliana tuzae watoto. Na hasa kwenye jamii sasa hivi ambapo wababa wengi wanalea watoto. Kwa wanajua mziki wa kulea mtoto, wanajua mziki wa mtu kuwa na mimba. Kwa hiyo wanaume wa aina hiyo ni wale ambao mnajadiliana kwa sababu anajua mziki wake. Sasa kuna wale wanaume ambao hahusiki kabisa. Yaani anajua jukumu lake, akishatoa pesa anajua amemaliza, kwamba mtoto atakula. Kwa hiyo huyo ndio mwanaume ambaye anataka uzae na hamna majadiliano.
Huwezi kutumia njia za siri bila kumwambia ukazuia.
Wapo wengi.
Kuna sikiza, kuna kitu kimoja, kuna kitu, kuna zamani, kuna wakati fulani tulikuwa tunafanyaga hizi shughuli na tunaongea na vijana nini nini nini, tunakaa tunaongea tunaongea. Sasa swali likaja kwamba labda tuangalie rasilimali, ikatokea kwamba kumbe rasilimali kubwa ambayo hatuna ni ile uwezo kusema hapana. Unajua wanawake wangapi, vijana wangapi, wasichana kusema tu hapana hawezi. Yaani kumkatalia baba, kumkatalia mama, kumkatalia boyfriend. Amefundishwa tangu udogo, yeye atasema ndio. Nenda kalime, ndio. Utaolewa, ndio.
Fahamu mimi tangu harakati za kutetea haki za wanawake na kadhalika, miaka mingi imepita, nadhani mambo haya yamebadilika sana na watu wametoka nje, wamekuwa exposed na vitu kama hivyo.
Yaani hiyo ni kitu kidogo lakini kikubwa sana.
Haijabadilika bado.
Vitu vimebadilika na sio swala la kwenda nje.
Kuna
Mimi nakwambia kuna vitu vingine vimebadilika.
classism dada Mary.
Mimi nakwambia kuna vijijini huko, unaenda huko ndani ndani. Kuna mwanamke wa kijijini huko anakwambia hunigusi kama sijisikii. Na ni kijijini huko ndani anakwambia hunigusi kama sijisikii. Nitazaa kulingana na uwezo. Na sasa hivi nadhani maisha lakini pia maisha ni mwalimu mzuri pia.
Kwa hiyo huyu ameelimika, amepata elimu, ameweza msimamo.
Maisha pia ni mwalimu mzuri na mabadiliko ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo kuna watu pia, wanawake wengine pia na wanaume wamekaa wakaanza kusema maisha ni magumu. Tukizaa watoto watano hapa mziki wake ni mgumu. Wala wanakaa chini wanajadiliana. Lakini kuna sehemu zingine ambazo tumeenda, mimi nimeenda juzi juzi tu hapa. Kuna wanawake ambao mwanaume ndo kila kitu, atafanya mwili wako anavyojisikia muda wowote, aina yoyote, wakati wowote, kulingana na matakwa yake. We uko pale kama vile chetezo tu, umekaa tu pale kwa ajili ya lakini yeye ndo anaamua kila kitu. Kwa sababu kuna habari zingine ukizisikia za wanawake, unapokuwa unakaa nao wanakusimulia vitu mpaka unasema hicho kinawezekanaje? Hicho kinawezekanaje? Alafu anakuambia dada, unashangaa nini, kitu cha kawaida.
Lakini hata mjini dada Mary, hapo sasa hivi mimi naongea kuhusu ile umiliki wa mwili bado.
Hata mjini hapa.
Sio pale. Hapa hapa mjini kuna mimi mtu akisemaga, "Wao waenda kuoana, waenda kuoa, ameoa, anaoa." Mimi sasa na yule dada pia ameoa. Yaani hiyo mwanamume Tanzania kukubali kama mwanamke anaweza kumuoa mwanaume.
No.
Hiyo yani ni vita, watakataa. Wanasema hapana, hawezi kumwambia kakangu anaolewa. Hawezi, wewe una nini? Hauna adabu. Kwa nini wanakuwa vita sana kusema na yeye anaolewa?
Kuna kauli moja nadhani hasa pwani, mtu akiolewa, hasa akiolewa, utasikia alhamdulillah kastirika. Yaani yeye ndo kastirika. Lakini nakumbuka nilikuwa na anko yangu mmoja siku hiyo tukawa tunasema kwa sababu tushazoea, alhamdulillah kastirika. Akasema sio kastirika, wamestiriana.
Unajua kwa mwanamke kuolewa wanasema ni heshima. Umeheshimika, umepata mtu, umetuondolea aibu. Ndio mzazi anasema umetusitiri. Kwa hiyo ni kwamba umeonyesha una thamani, thamani imeongezeka, kwamba kumbe unaweza ukaoleka.
No.
Una tabia njema. Yaani kuolewa maana yake una tabia njema. Mimi najua we wengi sana tu wameolewa.
Una tabia njema.
Na najua wenye adabu zao nzuri tu wengi hawajaolewa, lakini ukiolewa ni kama vile una adabu njema. Na wakati mwingine pia ndo unashangaa kwenye hizi kitchen party, kwenye send off. Mimi nachukia sana kitchen party. Sijui hata kwa nini zipo. Wanakuwa nakwambia, yeah, wanasema sasa umeolewa, usiende ukalala na nguo.
Kuna zingine zinabadilika siku hizi, kuna zingine wamejaribu kuzitransform.
Je, kaa baridi. Je, kaa nasikia baridi. Mume wako akitaka, no, hapana, hapana. Ndio mnajikuta mnazeeshana, mnazeeshana, zeeshana ovyo ovyo. Nadhani kitu cha msingi ambacho tunakiongea ni kwamba umuhimu wa majadiliano. Kwamba kuwe kuna majadiliano pande zote mbili, kwa sababu ndoa ni watu wawili na mahusiano ni watu wawili. Wakae chini waongee, wakubaliane uhusiano wao uendeje, miili yao itumikeje.
No.
Huwezi kuja unamrukia mrukia mtu ovyo ovyo tu.
Labda hapo Mary au hata Eluka unaweza kujibu. Umezungumzia kitchen party, huzipendi sana.
Lakini mara nyingi unakuta mwanamke anaandaliwa, mwanamume anajua kwamba anaenda kukabiliana na kitu gani, anaandaliwa kujua jinsi ya kumjua mwanamke, leo akiwa na hamaki, leo akiwa katika siku zake, labda anakuwa hivi. Mwanamume anajua au anarushwa kie kidume tu.
Mimi nasema acheni tubomoe mfumo wa ndoa. Ndoa mfumo mbaya sana. Ndoa mfumo ambao hautakiwi kabisa. Mimi kama ingekuwa mfumo mmoja, mimi mtu mmoja kuja sababu nataka niolewe, si nataka nioe, si nataka niolewe, si nataka nioe, nataka nifunge ndoa, naambia achana na hiyo mambo. Achana na hiyo mambo kabisa.
Kwa hiyo sasa wafanyeje?
Yaani achana na hiyo mambo.
Mambo yamekuwa mambo, Mambo yamekuwa
Yaani nyinyi mnaweza kuniambia hivi kudiscuss, kunegotiate swala la ndoa.
Na mimi sasa nimeshtuka jamani.
Yaani sijawaelewa hapo kabisa.
Kwa hiyo iweje sasa?
Sijawaelewa, mimi sijajua mimi na negotiate mambo ya ndoa nini. Yaani mfumo gani huo?
Kwa hiyo unataka nini?
Mfumo gani huo?
Akubebe tu hivi hivi.
Hapana, mnaishi pamoja. Kama mtaishi pamoja mishi pamoja. Kama mtaishi pamoja msiishi pamoja. Swala liko wapi? Swala liko wapi? Kwa nini ukae na mtu mmoja maisha yako yote ndi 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 ndi?
Kwa hiyo sasa Eluka.
Hamna.
Sasa Eluka.
Acheni masuala ya ndoa kabisa.
Eluka.
Tufute huo mfumo.
Eluka, Eluka.
Mfumo gani huo? Nakwambieni kabisa.
Mimi naona hata mimi nitakunywa wine. Sasa Eluka, kwa hiyo tunapozungumzia, maanake tunazungumzia umiliki wa mwili. Kwa hiyo unataka uwe na uhuru wa mwili wako
Yes. Yes. Unaanzana na huo
kutumika, sio kutumika, kula raha na unayetaka.
Kuna mifumo kadhaa ambayo mimi nafikiri kwa mfano ambayo inafanya nini? Inapunguza haki ya mwanamke kumiliki mwili wake. Moja wao ikiwa ndoa, ingine ikiwa dini. Ziko mifumo kadhaa.
Naam.
Hii mifumo lazima tuyajadili upya, tuyabomoe.
Lakini kwani hizi dini, Eluka, kwani hizi dini na hizo mila na nini ndio zinazo, okay, mila labda zinakataza.
Haiwezi hii mifumo
Kwani zinakataza watu kujadiliana? Ndio kama alivyosema Mary kwamba katika mahusiano kujadiliana. Kwa hiyo labda wanaotoa mafunzo hawasemi kwamba mke na mume mnatakiwa kujadiliana vitu kadhaa. Mimi sijui mafundisho gani yanatolewa. Ndio maana nimeuliza, mwanamume anafundishwa kwamba wewe huyu sio kifaa,
Ndani ya hizo dini kuna specific.
Na ya
huyu unatakiwa rafiki yako, mjadiliane.
lakini ngoja nikwambie kwenye masuala ya ndoa huwa wanasema nini big party? Sidhani kama na wenyewe wanaambiwa kama wanawake wanavyoambiwa. Kwa sababu mimi kitchen party ninazoenda za wanawake huwa nasema we dada acha kazi, kwa sababu hii uliopewa tayari ni full time.
Naam.
Yaani ni kazi kabisa muda wote. Wanaume sidhani kama wanaingizwa ndani kumjua mke wako, kumlea mke wako, kumsikiliza mke wako, kumbeba, sijui kumpapasa miguu, sijui kumfanya nini, sijui kama wanafundishwa vitu vya aina hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Akiona umekasirika ajishushe chini.
Nakwambia.
Maana ndio tunavyofundishwa sisi, tunaigeuza sasa.
Ndio.
Ukiona mke wako amekasirika jishushe chini. Ukiona mke wako umemgusa hana hamna wewe, labda hujaoga vizuri, kaoge upendeze. Ukiona mke wako unamfuata labda hana hamna wewe, labda umebadilika, labda na wewe umenenepa una kitambi hakukukuta nacho, jitengeneze. Hawaambiwi wanaume na wewe kila wakati hakikisha kwamba unapendeza pendeza kwa ajili ya mke wako. Lakini wanawake tunaambiwa kumfurahisha mwanaume, lakini wao hawaambiwi. Kwenye swala la ndoa, ndoa ni jambo jema, lakini pale ambapo ndoa ina misingi yenye kuheshimiana na kuthaminiana, na pale ambapo wanakutana watu wawili, mmoja akiwa anajua maana ya ndoa ni nini. Lakini pia tunajua kwamba kwenye ndoa pia, maana inawezekana kwenye ndoa pia ndio kuliko mtu
Yaani ndoa lazima muandikishane.
kwenye kuandikisha. Kwanza naomba niseme kitu kimoja.
Ndoa ya watu wawili kuishi pamoja kupendana.
Kwa sababu bado unaweza ukawa na ndoa na mwili wako
Na msiandikishe.
Yaani
ukaumiliki, si ndio? Maanake swala ni umiliki wa mwili wako.
Inaweza ukawa kuse
Lakini mifumo yetu hii ya ndoa saa hizi ambayo mnaandikishana kisheria, hii
Unaweza ukawa uko kwenye ndoa wako,
Sasa Eluka, ngoja ninywe wine.
mifumo inakuja na legal implications. Kuna sheria ambazo zinamiliki hiyo institution ya ndoa, kuna sheria za dini, kuna sheria za kiserikali ambazo zinasema kabisa kwenye una stipulate haki za mwanamke na haki za mwanamume kwenye hiyo mfumo. Mimi nasema mnapenda ndoa, ishini pamoja, ni ndoa yenu. Kani lazima mpaka mpekane kwe, muandikishane. Hapo mnajiingiza kuche kwenye ile mifumo ambayo inakupunguza wewe haki yako kumiliki mwili wako na
lakini katika hizo sheria kwani inasema mwanamke hamiliki? Kwani inasema kabisa kwamba mwanamke huna haki ya kumiliki mwili wako, au basi tu kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo?
haisemi, hamna sehemu itaandikwa hivyo. Hamna sehemu itaandikwa hivyo. Tumeshaanza mwanzo, hamna sehemu itaandikwa hivyo au wewe mwanamke haruhusiwi kumiliki haki mwili wake.
Nadhani mtizamo wangu ni kwamba ni kwenye mila zetu, tamaduni zetu na jinsi tulivyolelewa, mwanamke ni nani, mwanaume ni nani.
Naam.
Kwa hiyo mtu anaposaini pale, kuna mtu mwingine ndo unasikia mtu anasema naoa kuanzia leo kupika mwisho. Na mimi najiuliza kwani kupika mwisho baada ya kuoa huli tena au mwenzetu baada ya kuoa sasa umeshiba? Maana kama ulikuwa unapika wakati hujaoa, kinachofanya sasa useme kupika mwisho ni nini? Au mtu anasema kufua tena mwisho. Ndio maana mimi najiuliza, we unaoa au ulikuwa unatafuta mpagazi? Maana kuna mawili. Kwa sababu watu wanachanganya hivi vitu. Mwingine sasa badala ya kutafuta mke na mwenza wa maisha, anatafuta mtumishi wa ndani.
Naam.
Anatafuta ile kwamba unapata ngono muda kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuprovide ngono. Hata kama Inafurahisha au haifurahishi, lakini kuna mtu wa aina hiyo.
Mm.
Lakini ndoa kama ndoa, institution, unajua institution zote tulizonazo bado zinakuwa zinaelekezwa na mifumo yetu ya maisha, tamaduni zetu na mitizamo yetu tulionao jinsi juu ya mwanamke ni nani, msichana ni nani, mwanaume ni nani, mvulana ni nani.
Mm. Mm.
Na hivyo vitu vyote ndio tunavyoingia navyo ndani. Na ndio maana nadhani tunapoongelea kwamba kwenye mawasiliano na kuandaana ni kitu cha msingi zaidi.
Sasa
Mwanamke pia na yeye ana macho yake, ana maamuzi yake, ana jinsi anavyopenda kuona, rangi ambazo anazipenda zaidi.
mm.
Lakini hatujampa na mwanamke nafasi kwenye jamii yetu kuweza kujipa ile nafasi, ile kuji-insert au kujiassert kwenye mfumo ya jamii, nini inataka jamii, how it function. Tumechukua tu maoni ya mtu upande mmoja na tumeupa uzito. Tumetengeneza mpaka mila, mpaka nyimbo, tumezizungushia kwenye yale macho ya mwanamume.
Mm.
Tumetengeneza mpaka filamu, mpaka tumefanya vitu vingi vya kutosha ili tuweze kumimic yale macho mwanamume anavyotaka kuona.
Mm.
Na bado wanabaka vile vile.
Alafu ndani ya ndoa, ndani ya dini pia macho ya mwanamume ndo yanaangalia nje.
Na bado pamoja na kujitanda wanabaka vile vile.
Mm.
Maana macho ya mwanamke pale sijaoni mie.
Sasa tukija kwenye pale pale umiliki wa mwili, mavazi tunaovaa wanawake, kama mwanzo uligusia kidogo, nikivaa nguo fupi mtu ananihukumu vengine, nikivaa iliyobana mtu ananihukumu vengine. Kwa hiyo mtu unakuwa hujisikii, yani ukitoka lazima ujiangalie mara mbili mbili. Kwa hiyo hapo bado mwanamke mwili wake unamilikiwa na jamii, sio? Kwa sababu mwingine hajaolewa lakini bado anajua nitakumbana na mtu labda mfanyakazi mwenzangu.
Kwani Zuhura, hujawahi kuambiwa kama unaolewa au ni boyfriend, hata kama hakuowi, siku anaenda kukutambulisha kwao au anajua utakutana na marafiki zake au ndugu zake, anavoweka msisitizo kwenye jinsi unavyotakiwa uonekane, muonekano wako.
Mm-hmm. Mm.
Maanake usije ukaenda pale ukaonekana hey, mimi tena ambaye navaa nguo ziko hapa juu.
Umeshaipitia hiyo Mary, umeshaipitia.
Mm.
Yaani mtu anakuandaa kisaikolojia kwamba hataki umtie aibu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ni kwamba uvae kiheshima, ambayo mimi bado neno heshima linanipa taabu.
Uvae kiheshima. Mm.
Heshima ni nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu naweza nikajitanda, nikajifunika kila mahali, lakini matendo yangu ni machafu kuliko uchafu neno, kuliko neno lenyewe.
Mm. Lakini si wakati ule angalau kwa wakwe jamani, mazingira ya kwa wakwe, kwa hiyo kidogo angalau.
Lakini ndo hapo ndo hiyo sasa nilikuja nimejitanda, alafu baadaye ukagundua ilikuwa fake, unaanza kunipa shida. Unanipa shida ya nini?
Ukiwa kwa mumeo, hicho kikaka cha chuma utaendelea na mambo yako.
Nadhani tunapoongea swala la kumiliki mwili, acha niumiliki mwili wangu, usinipangie jinsi ya kuumiliki.
Mm. Mm.
Na kitu kingine ni kwamba ninapovaa sikuvalii wewe.
Mm.
Kwa hiyo unachokifikiria kwangu hakina uhusiano.
Lakini Mary unasema humvalii yeye, lakini tuseme ukweli, wanawake wengi wakivaa wanavaa kwa ajili yao au kwa ajili ya mwanamume
Mimi nafikiri
Sasa hawa wanawake wengi hatujawahi kukaa kwenye chumba kimoja sasa kwa sababu tunavaa tunawawazia wanaume.
mwenzake, mpenzi wake. Mm. Mm.
Mfano Tanzania tuko watu milioni 50 plus. Zaidi ya hao karibu milioni 20 na kitu ni wanaume.
Mm.
Hivi una imagine ukiwa unavaa na wazia wanaume milioni 20, unajua mwezi mzima watu watoka ndani utakuwa tunabadilisha nguo.
Mm.
Kwa sababu wale milioni 20 wote wana testi zao.
Mm-hmm.
Na ndio hapo mimi wanaponichanganya wanaposema ukitoka nje vaa jifunike kwa wale ambao waliolewa.
Mm.
Ukiwa na mume wako vaa kama malaya. Ndio unakuja unajiuliza kwani malaya hana utu, malaya hana umiliki?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba unanichanganya. Kuna lugha mbalimbali. Unataka nivae hivi, nijifunike, nijitande kwa watu fulani fulani, lakini kuna wakati nivae kama malaya, na wakati mwingine anasema vaa kama malaya ndani, lakini wakati mwingine anasema kama anaenda kwa marafiki zake ili ajionyeshe kwamba na mimi mke wangu ni wa kisasa, vaa kisasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna message nyingi nyingi sana zinakuja zinachanganya. Na swala la mavazi ni kwamba mimi nimevaa nguo fupi, inabana, inaonyesha, wewe mwili wako ukahemka.
Mm.
Hivi tulifundishwa kila mtu kuchukua wajibu wake, kila mtu apambane na hali yake.
Mm.
Wewe mwili wako pambana na hali yako.
Mm. Eh.
Mimi niache na kivazi changu. Maana mimi ninapotembea pia na kiatu kirefu na kivazi, napambana na hali yangu. Na wewe pambana na mwili wako.
Mm.
Lakini ile ni kwamba
Lakini unatoa ushawishi, vishawishi, eh?
ushawishi ni kwa jinsi ambavyo sio unajua Zuhura, ni kwa nini unasema ni vishawishi?
Vishawishi vinakuwa vizito. Mm.
Ni kwa sababu tumezoezwa kwamba mwili wa mwanamke ni mali ya mwanaume, anaweza akautumia anapotaka na anapojisikia.
Mm.
Na kingine hapo tunafanya nini? Tunachukua dunia tunaiangalia kwa macho ya mwanamume.
Kwa macho asante.
Yaani dunia yote nzima tunasema mwanamume angependa nini? Mwanamume ili afurahi angependa nje uvae hivi, ndani uvae hivi, ukiwa kwa mama yake uvae hivi.
Mm. Mm.
Kwa macho ya mwanamume ndo dunia iwe hivyo.
Mm.
Basi sisi wote tuende tuvae, tuishi kama macho ya mwanamume.
Mm.
Ndo tunavyoambiana sasa hizi kwamba yani tunajadili nguo za kuvaa ndani, nguo za kuvaa nje.
Mm.
Maana tunaangalia kwa muktadha gani mwanaume hapa Kwa mazingira haya mwanaume hapa angeonaje onaje?
Mpenzi mtazamaji wa Vavagaa, naona mjadala unaendelea kuwa motomoto, ndo kwanza kumekucha hapa studio, lakini muda nao pia umetupa mkono. Tafadhali tunaomba utufuatilie kipindi kijacho, ambako bado tutakuwa tunaongelea mada hii hii ya umiliki wa mwili. Na kwa niaba ya wenzangu Zuhura pamoja na Eluka, ni mimi Mary, asante sana na nikutakie muda mzuri. Asante.